Da. Kumekucha na makucha yake. Nafanyaje sasa hivi? Mrembo wangu nimemisi kweli. Na leo nafaa nimuone, nimemtamani sana, nampenda. Huyu mtoto darasa la saba ndo nilikutana naye. Nimependa tena, sikuwa naamini kuwa naweza penda. Taka tuwe wangu. Mpaka niende nikamuone, nitampata wapi? Lakini ndio kuna sehemu nikikutana naye, nikipitia hizo sehemu nitamwona. Sijui nikwambie vipi vile nakupenda, mimi naona pia hata kutengeneza kama kanyimbo nikuimbie.
Niimbie basi. Yeah.
Nimetoka uzipeni, kufanya mengi ya kishenzi, ninatoka nikupate wewe. Umenipa penzi la kikweli na sio wale wa kupita. Chagua wewe.
Wow, you have a nice voice.
Naweza nikupe nini sijui, ama ufanye nani baki mzuri, maana penzi lako sifurukuti. Naweza nikupe nini nataka nikwambia ni sijui nikwambie vipi vile nakupenda, mimi naona pia hata kutengeneza kama kanyimbo nikuimbie.
Niimbie basi.
Hey, uko poa?
Hey. Yeah.
Sawa, kwa nimekumiss, kulikuwa na kuwaza tu saa hii.
Nimekumiss pia.
Okay, welcome.
Mkoaje huku?
Yaani sijaamini kwa kama ulikuwa utafika. Nilikuwa nakuwaza mbaya.
Ila nilikwambia nitakuja.
Nimekuamini vipi lakini kwa umetoka.
Poa sana, kumetulia.
Hapa weekend vile mtaani unapelekaje?
Niko fiti kabisa.
Vile nimekumiss.
Na mimi pia nimekumiss.
Really?
Yeah.
Wow. Sawa, welcome home. Hapa ndo naishi saa hii. Naona itakuwa vizuri tu tukianza maisha hapa pia. By the way, kuna kitu nataka nikwambie. You know what? Mimi nakupenda sana. For me.
Nimekupenda pia.
Really, ulinichukua. Hakuna mwanamke aliyeshampenda kama wewe.
Yeah, nimekupenda pia.
Really?
Yeah.
Walai. Basi promise kwa utaniacha.
Yeah, I promise.
You know what? Kuna wanafiki wengi wanaongea sana, nataka tu mimi niachane na wewe nibaki nao nisije itakuwaje.
Ah, so we kama unasikiza mambo na watu si bado ni sawa? So utanisikiza ama utawasikiza?
Mimi nitakusikiliza wewe, lakini unaweza amini. Na mimi sitaki uje uniache siku moja, niache peke yangu, na mimi mwenzako nimezama kwenye penzi.
Yeah, I promise.
I've never been in love. I've never been in love. And such kind of love like this I've never get. You know what?
Na pia kuna saa kuzuri.
Huku naona tuje tujenge, unajua nini?
Yeah.
Hebu niangalie. Sijiona sura kama hii yako wala. Hapa mtaani kote, yani vigegeka vyote. Yaani wewe tu ndio umekaa kwenye moyo wala. Ndio kama zawadi yangu.
Hello.
Na sasa nataka tufanye vipi? Nataka niko surprise pia one day. Na pia ningetaka pia siku moja ujue wazazi wako pia.
Nijulikane kwenu.
Kama utakuwa available any day utaniambia alafu nitakuja.
Kweli? Hakuna alamu kustapigwa kustapigwa fujo. Maana najua mtoto mzuri kama wewe lazima unalindwa jamani. Jamani mzuri wangu nilikupenda. Sasa
Ila
okay. Yeah, kitu ipo bana. Mimi nataka tu nikae na wewe just ndio nakaa.
Wakulu, mko wapi? Mko wapi? Naona mambo yanaharibika. Uko wapi Suzan? Unachelewesha kazi yangu, si venye nilikutuma. Uko wapi Suzan? Nakupendea hivyo, nikikuita unaitika. Hivyo ndo mimi hupenda, na hiyo ndio ilikuwa amri enzi za mama yako, sio rahisi. Asante, asante sana. Wako wapi hao wengine? Mko wapi? Tokelezeni haraka, msicheleweshe kazi zangu. Mlikuwa wapi? Mbona mnanipotezea muda wangu wa kazi? Ama mlikuwa mnabinyana binyana huko? Sijapenda hiyo.
Tusamehe mkubwa, jana kulikuwa kuna kingoma Mwabungo cha J Rasta.
Sijapenda hiyo.
Tusamehe mkubwa, tumepitiliwa na usingizi.
Sawa, nishawaelewa. Nadhani nyote mshafika, nimewaona. Asanteni. Sasa nimewaita hapa kwa jambo moja. Suzan, hili jambo ni lako mama. Wewe ndio unaniangusha kwa kazi yangu. Mama yako hakuwa hivi, alikuwa akisema anamaliza. Tulikuagiza kafara yetu, bado hujatuletea. Muda wako umekwisha. Sasa na kuongeza masaa 12 peke yake, namaanisha kesho saa 8 usiku uwe hapa na utuletee zawadi yetu. Hiyo ndio tunataka mama, hatutaki kitu kingine. Sasa Suzan, kazi ni kwako. Kesho saa 8 usiku tunahitaji tukutane hapa na utuletee zawadi yetu, hatutaki vinginevyo. Hivyo ndo tunataka mama. Wenzako wote hawa washakamilisha, bado wewe. Usitupotezee muda, hatuna muda mwingine tena. Nadhani ushanielewa hilo. Tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Nauliza tena, tuko pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Sitaki kuchezewa kwenye kilinge changu. Nikiwa kazini sitaki mchezo. Sawa?
Asiyecheza tie dole. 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 Asanteni sana.
Nitakurudia, nilikuwa ninafika mahali na fix mambo. Mission shemeji. Nitakurudia kidogo.
Walisifu jina lako.
Mkubwa. Juzi tulikuja hapa, tulikuwa tumechelewa. Tulikuwa Kingomani kwa J Rasta, ukatuchamba sana na nyimbo za kimbea mbea. Mbona leo umechelewa mkubwa na wewe?
Usipate tabu kwa hilo. Kilinge kilikuwa kimenituma mahali, na ndo maana nimechelewa, ila niko na nyinyi, ndio maana nimefika.
Sawa, karibu mkubwa.
Asante.
Kuna shida.
Asanteni.
Nilidhani pia wewe umeenda tarabuni kukata mauno Bwana wewe.
ile kusepetua. Si mambo yangu.
Sawa, karibu mkubwa.
Susan, umefika. Nataka unipe habari njema. Wewe ndo nasikiza. Nipe habari njema. Ushampata mtu? Mbona sijamuona? Yuko wapi?
Mkuu, sina mtu.
Eti hauna mtu? Mimi nakuona kwenye anga zangu. Mtaani uko na kijana, na huyo kijana anafaa kwenye kazi yetu. Ama mmesemaje?
Tunataka nyama. Tunataka nyama. Tunataka nyama.
Mkuu, lakini nampenda.
Amesemaje huyo? Hebu tuambie tena.
Wachawi hawana mapenzi ya kuendelea, mdogo wangu. Inabidi ulete nyama tuongeze nguvu zetu.
Na bila kufanya hivyo utapata tabu sana.
Umesikia wenzako wamekwambia nini?
Sawa, nitamleta.
Asante sana.
Tunataka nyama.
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 Tunataka nyama.
Tunataka nyama.
Asanteni sana. Sawa sawa.
What? Kwani shemeji siku hizi ameanza mwanga kuwa mwanga?
Nyosha Baba mkono wako, watu waone.
Hata siamini chenye nimekiona leo. Yaani hivi hivi tu anapotea, mimi hata sikuelewa, alafu mchizi wangu yeye pale pale ndo ametegemea. Jamani. Kwani hii dunia mbona imekuwa ndogo siku hizi? Mchizi wangu kweli pale kanogewa, kweli kapenda kweli. Yaani mchizi wangu leo lazima hii taarifa akapate kujua kwa sababu yani chizi. Nataka kunipita hivi hivi bana.
Mie brother.
Fresh.
Shwari ndugu yangu.
Nilikuwa ninatamani nikutane na wewe hivi.
Yaani nami nilikuwa nina hamu nikuone kama hivi jambazi nikwambie.
Kweli kweli Mungu bana si atumani eh.
Sasa Bladi nikwambia hivi, Mungu alikuwa na Aisha, yani leo kama kuna siku nina furaha. Yaani mwecheche yani kambe ah. Unajua nini? Shemeji yako leo mzee ameniita nenda tambulishwa kwa wazazi.
Eh, hapo hapo basi.
Ndio.
Hapo ndo nilikuwa niko na hiyo issue.
Eh, wasema umemwona kwa nini leo nakwambia leo ni siku
Nakwambia hii ha leo nimekutana nalo huko huko nyuma bana.
Kitutu langu.
Nikwambie kitu.
Oh, mama mzuri yule mpekeche.
Aya ya, acha kufika huko mbali bro. Kama huko unapotea.
Napotea vipi?
Kiza. Maana yule mtoto nimekutana na yeye nikiwa ninaongea na mchizi wangu fulani hivi. Sasa vile ninavyomcheki hivi, mtoto bana anamwangalia kwa mbali hivi. Lakini venye amefanya kunipotea mpaka nikajiuliza, kwani vipi?
Kupotea?
Kapotea bana.
Wacha zako.
Bro, mimi nakwambia bana, yule mtoto yule si mtu mzuri, sio mwanadamu wa kawaida.
Kuulize swali.
Niulize.
Uliacha kuvuta bangi?
Mimi bangi sivuti bana. Kwani uliona nikivuta?
Unajua sababu gani mimi navyojua shemeji yako yule ni mtoto mzuri, mtoto ni mtoto kumwangalia shape lenyewe. Chuchu saa sita.
Najua
shape la malaika. Alafu naambia kwa ni mchawi ndugu yangu nini? Ama wataka wewe umchukue shemeji yako nini? Kama umemind sema mtoto kuachie.
Nichukue kwa lipi sasa?
Sasa atakuwaje mchawi yule mtoto kipanyilo mtoto mzuri yule? Mtoto ni mtoto mzuri alafu naambia ni mchawi, mimi siwezi kubali ni mchawi vipi yule mtoto? Fanya hivi bana, fanya hivi. Ndugu yangu mimi naona unaniambia, mimi naona ni umbea tu. Yaani mimi nimekwambia habari za kwa mimi leo nenda kwa kitu nenda kwa wazazi nikatambulishwe, waleta stories za kwa mimi na nyinyi ni wafitinishaji na wajua.
Kiza bro, hata mimi magoti napiga kabisa.
Usipige magoti,
Nakwambia yule mtoto si mtu mzuri.
Babu
eh? Tumetoka mbali bana, mimi na wewe.
Najua tumetoka mbali lakini yule mrembo mimi namuhitaji. Watu wengi walikuwa wanasema mimi siwezi pendeka. Jogoo hapandi mtungi. Sasa hivi nimepata mchumba, mnaniletea hizo. Nyewe Waswahili wanafiki.
Acha hizo hizo bana, hizo bana eh. Yaani mtu namsaidia yeye, alafu anajifanya na hasira zake. Yaani mimi namueleza mambo ya maana lakini anajifanya hata anielewi. Ah, ni chizi bana. Haya, shauri yako bana. Kitakukuta.
Moyo, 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 waniumiza moyo, ushapenda kweli, kumbe umekosea moyo.
Eh, niambie lakini.
Yes, nimekungojea sana lakini.
Ah, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Wewe unajua leo nilikuwa nataka kukupeleka kwa wazazi.
Kweli?
Yeah.
Sisi tunaenda kwa wazazi leo. Nikajulikane, be mine forever ever. Ah. Sina shida. Akia leo leo.
Yeah, leo.
Akiwa leo nimefurahi sana sana. I can't believe hata mimi mwenyewe siamini. Wow. Kanyumbana ja lazima nitapata.
Mshabaha kuloto watupu kwa
Diam, diam, diam.
Kijana, kijana, hebu kuja kidogo,
Usiniache kidogo niongee nao.
Kuja kidogo.
Pate tu dakika. Oh my God.
Jana
Ndio.
Yule unamhitaji?
Unavyomuona yule ni mrembo wangu, na kabla sijakwambia yule ni mchumba wangu kabisa, na tunavyoongea mimi napelekwa kwa wazazi wake.
Mrembo wako?
Yule ni mchumba wangu.
Oh my God.
Chimami Melo.
Kijana, kuna siri. Nataka nikwambie moja tu.
Siri gani?
Na hiyo ni siri yako.
Ndio.
Hivi venye unasema unapelekwa kwa wazazi wake. Kuna kitu kibaya kinaenda kutokea kwako.
Fanya hivi bro. Unajua mimi ni mtu mzima sana. Alafu mimi kusimamisha kuniita mimi nilikuwa najua kunipatia maneno ya msingi. Unaona? Sababu yule ni mchumba wangu tena mchumba wangu wa zamani na sasa tunaenda kwa wazazi, unaona? Sasa wewe unaniambia kwa eti mimi nachezewa. Mimi sijakuelewa kabisa hapo.
Kijana, nisikilize tu kwa makini.
Na kusikiliza.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sikujui na hunijui. Nimekwambia mahali unapelekwa si kwa wazazi wake.
Kuna kitu hakiko sawa.
Kuna nini mkuu?
Naona kuna shida kubwa inakuja.
Sasa hivi yule mrembo ni mimi nimemtongoza mwenyewe, amenikubali. Sasa mimi naambia niende kwa mzazi, wanaambia hizi nipeleka kivipi na sisi tunaenda kwa wewe bana, mbona mimi sielewi dunia? Yaani mimi kila mrembo nikimshika, kila mmoja anasema hivi. Jamani, hamtaki mimi nioe?
Yule mwenye uko naye mwenye unasema ni mrembo, si mrembo kwako.
Ni nani kama si mrembo? Mtoto mzuri, mtoto ana shepu. Ah, jamani, hata kama mtumishi pole nakosea, lakini sasa useme ule kweli mtoto ameweza na mimi ana utamu, yani ule utamu ananipatia sijapewa yani, unaona?
Oh yes.
Sasa mimi nimempenda ule mtoto, ni mtoto mwenyewe mtamu yani, alafu naambia kwa eti leo nafanya mimi sisikubali sababu ule mtoto ingekuwa ni uongo, asingekuwa mtamu.
Sasa wacha nikwambie kijana. Mahali unapelekwa ni kubaya. Yule mtu yuko naye
Hebu acha masiara bana, mchawi vipi?
Yule mwenye uko naye ni mchawi.
Yaani ule mrembo wangu vile yuko na vile na kishundu ndio shote ule ni mchawi. Vile amejaza huko nyuma fungu mbili kama dabo kibini. Ah, siwezi kubali.
Nataka leo uamini kuwa mwenye uko naye ni mchawi.
Nitaaminije? Nitaaminije? Nataka nipatie wa. Mimi siwezi kata kuamini. Nitaaminije?
Sikujui haunijui.
Ndio.
Ila kama unataka kuamini kuwa yule mtu mwenye uko naye si mzuri, hiki ndio kinachoenda kutokea sasa.
Kitu gani?
Nataka uchukue hii kitu tu. Amini kuwa kuna Mungu.
Alafu unajua mimi nampenda sana ule mrembo unajua.
Najua unampenda.
Unajua niko kwenye matatizo.
Najua unampenda. Lakini kuna kitu kibaya ambacho kinaenda kutokea kwako.
Sasa mimi nitakuwa na yeye kitotokea mimi vipi peke yangu na niko naye?
Fanya hivi. Mimi nikuache. Lakini naomba uchukue hii. Hii ni Biblia kijana. Nataka tu mnyoshie mrembo wako. Kile chenye utaona ndio utajua kama si mtu mzuri. Jaribu.
Unajua nipatia mtihani ndugu yangu.
Naomba tu umnyoshee mrembo wako ndio utajua kuwa si mtu mzuri.
Oh.
Nini?
Kumbe ni kweli.
Umeamini.
Sasa ni kitu gani kile?
Umeamini sasa?
Nimesema Susan, Susan, nimesema hayuko sawa, kuna tatizo.
Mkuu, mkuu, mkuu.
Nimewambia kuna shida.
Mkuu, mkuu.